Who gave you that name? Na nimeokoka, sijaanguka. Yesu ni mwema na ninangojea Yesu. Naitwa Apostle Lawrence. Nashukuru Mungu kwa sababu ya huu wito ambao amenipea nikaweza kufanya kazi Kenya, nje ya Kenya na popote pale nitakapoenda. Nashukuru Mungu kwa hii neema, kwa hii neema. Haleluya. Shekurabakandeboshunabaraba. Umefika katika kitabu cha Genesis, the book of Genesis chapter 2. The book of Genesis chapter 2. Baba, achilia neno lako kwa nguvu kulingana na kimo cha kiroho na kulingana na undani na upana wa kiroho. Yeyote vile alivyo, if they are shallow in the word of God, I pray, visit them in their shallowness. Even if they are deeper in the word of God, visit them in their depth. In the name of Jesus, release your power, release your glory in your name. I pray you, Jehovah. I pray you, Jehovah, you may release the utterance of the Spirit. In Jesus' name I pray. Amen. Hebu uliza jirani, ni nani aliyekupea hilo jina? Ulipatia hilo jina na nani? Hebu kwanza muulize, na unaitwa nani? Hebu muulize, unaitwa nani? Na hilo jina ambalo unaitwa ulipewa na nani? Anaitwa nani? Amekwambia? Muulize, ninataka kujua hilo jina lako unaitwa nani na ulipewa na nani? Kwa sababu hiyo ndio topic ya siku ya leo ambayo ningependa nikaweza kuleta neno la Bwana. In the book of Genesis chapter 2 from verse number 19, from verse number 19. Nafikiria kama nitasomewa na Kiswahili ningefurahia sana. Sitaki kusoma kwa lugha ya Kizungu. Halabaku give glory Lord. Haya masaa ni mazuri sana ya kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Nani aliyekupatia hilo jina? Who gave you that name? Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Yes, nitasoma kitabu cha Mwanzo mlango ni wa pili mstari ni wa 19
Mpaka 23, 23.
hadi 23.
Yes.
Tasoma. Maandiko inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Sikiza vile Biblia inasema Mungu alipoumba wanyama wote wa mwituni,
na kila ndege wa angani,
na kila ndege wa angani,
akamletea Adamu
akaletea Adamu hao wanyama na hao ndege
ili aone atawaitaje.
ili aweze kuangalia na aweze kuona vile atakavyowaita.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu
Sikiza vile Biblia inasema, na kila kiumbe hai lile jina alilokiita kikaitika hivyo,
alikuwa likawa ndilo jina lake.
ikawa imeitika hivyo.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
Hey. Wanyama wote wa kufugwa au ni wanyama wa nyumbani na wanyama wa mwituni na hata ndege wa angani, wote akawapa majina.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Sikiza, Lakini hakukuonekana mwingine wa kusaidia Adamu aliyefanana naye.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akaletea Adamu usingizi mzito.
naye akalala.
Mimi sitaki kukuhubiria harusi, sijakuja kuhubiri kwa harusi mimi. Nimekuja kuhubiri kwa ibada. Unajua watu wamezoea kusomea hiyo kwa harusi.
Amen.
Hapana, sijakuja kuhubiri kwa harusi mimi. Niko kwa ibada.
Amen.
Inasema nini?
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye Adamu akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha Mungu akaweza kutoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake,
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
akaufanya mwanamke.
akamleta kwa Adamu.
Shaka shaka. Sikiza, Mungu amemaliza kuumba wanyama hata ndege, akawapitishia mbele ya Adamu. Sasa Mungu ameumba mwanamke na amempitishia mbele ya Adamu ili hata naye afanye nini? Aweze kumpatia jina. Hata tusikie Adamu alisema nini?
Adamu akasema,
Adamu akasema akimuita jina,
sasa huyu ni mfupa katika mfupa
kwa sababu huyu ni mfupa kutoka kwa mfupa wangu
na nyama katika nyama yangu,
na nyama kutoka kwa nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke,
basi nitampatia jina lake nimuite mwanamke,
kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
kwa maana ametoka ndani ya mwanamume.
Amen.
Mungu akubariki. Hebu nisaidie kuhubiri leo. Uliza jirani, Adamu wako ni nani? Adamu wako ni nani? Ni nani aliyekupatia jina? Najua ninafurahia ninapohubiri Injili. Adamu wako ni nani? Unajua kuna watu wakati waliposimama mbele ya Adamu hivyo, yale majina walipewa mpaka siku ya leo inawasumbua. Nikuulize, ile jina simba alipewa kutoka mwanzo hadi saa hii amelibeba, ni simba, aweza kabadilika. Kwa nini? Kwa sababu lile jina alilopewa na Adamu hata sasa analo. Adamu wako ni nani siku ya leo? Who is your Adam? Who gave you that name? Kuna mambo kadhaa siku ya leo ningependa kugusa ninapoendelea na message ya siku ya leo. Ninataka kujua the origin. Where is the origin of your name? Who was the originator? Who originated your name? Jina yako ilitokana na nani? Jina yako ilitoka wapi? Hilo ni jambo la kwanza ninataka kugusa siku ya leo. Jambo la pili, ninataka tuweze kujiuliza, kwa sababu uko na jina lako. Are you far? Uko mbali na jina lako ama uko pamoja na jina lako? Kwani tunda laweza kuanguka mbali na mti? Tunda linaanguka kwenye mti ulipo. Hilo ni jambo la pili ambalo nataka tuweze kuliangalia. Jambo hilo lingine ninataka tukaweze kuliangalia. What is the impact? Jina lako liko na uguzo mgani katika maisha yako? Kwa sababu hakuna jina lisilo na uguzo. Chochote kinachopewa jina, jina liko na uguzo. Unajua kwa nini? Kila jina iko Jina imebeba a certain origin. Kwambia ingine, there is no name without an origin. Na tunapoongea kuhusu origin, kuko na origin mara tatu. Origin ya kwanza inaweza kuwa a godly origin, inaweza kuwa ni chanzo cha kiungu. That is the origin number one. Kuko na origin number two. Origin number two inaitwa the cultural origin. Hey, kuna wengine wamebandikwa majina ambayo the chanzo yake ni kutoka kwa culture, na wengine na wao wamepatiwa majina of which their origin originate from Satan, imetokana kwa shetani. Hata shetani ako na mbinu zake za kugundua na kupeana majina. Ni nani aliyekupea jina lako? Ni nani Adamu wako? Adamu wako alipokuwa akikupea jina, alikuwa katika which state? Alikuwa kwa hali gani? Alikuwa kwa kiwango kigani? Nikwambie kitu, wakati ulipokuwa ukiitwa jina, ile hali aliyekuita jina alikuwa pia inachangia pakubwa kwa lile jina alilokupea. Sijui kama umenielewa, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati kuna watu wengi tutaweza kuona katika Biblia, lakini kuna jamaa alipozaliwa na mama yake Rachel, mama yake akamzaa na akakosa nguvu tena, alikuwa karibu kukufa, akambandika jina tu. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu baba yake alikuwa pale. Baba yake akasema ya kwamba hatutaita mtoto Masumbuko kwa sababu umemzaa, nguvu ikakupotea na uko karibu kufa. Unajua kuna watu walizaliwa na watu wakawaita Masumbuko, alafu wakakufa, wakakuachia mizigo ya masumbuko.
Amen.
Ulipokuwa ukipewa jina, aliyekupea jina alikuwa vipi? Labda alikuwa mlevi. Ile jina alikupea akiwa na influence ya ulevi, mpaka siku ya leo inakufikia pale ulipo. Ni nani aliyekupea jina? Hebu uliza jina, ni nani aliyekupea hilo jina? Adamu wako ni nani? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ninataka niweze nikakuonyesha vile watu wameweza kushikanishwa. Unajua katika cultural, anza nianzie na cultural. Katika cultural hii, kwa sababu ndio imebeba mambo mengi sana. Katika cultural ndio unaona ya kwamba mtoto akizaliwa kabla hajapewa jina, kuna ibada fulani zinafanywa. Wengine unasikia wamama wakongwe, sijui wanabeba uji, wanabeba nini, wanafanya nini, wanakuja hospitali kabla tu mtoto hajapewa jina, ndio wanakuja kuletea mtoto jina. Na kabla hawajatoa jina, ni lazima waweze kuangalia mtoto. Wengine wanakuja wanatemea mtoto mate kabla hajapewa jina. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu yale majina ambayo mtoto anaenda kupokea ni majina ambayo imeshikanishwa, zinaitwa miungu ya cultural, the cultural gods, miungu imeshikanishwa na miungu, imeshikanishwa their originality imeunganishwa na miungu ya kifamilia. Nikwambie kitu, there is no family without an evil. In every family there is an evil. Kwa kila familia kuko na uovu wake. In every Family, there is the devils. In every generation, there is the demon. There is the demon of every generation. There is the demon of every culture. There is the demon of every family. Wakati ulipo labda ulipozaliwa tu, ulipokuwa ukipewa jina, ni lazima wazee. Ndio maana unasikianga wazee wengine wanaulizwa, wamama wengine wanaulizwa, huyu mtoto tutamuita nani? Unasikia wengine wakisema tutamuita kama fulani ambaye amekufa juzi, kwa sababu wazee wamesema fulani ndiye alikufa juzi, na ni lazima tuweze kumuita kama fulani ili tuweze kusimamisha jina lake. Unajua ni nini? It is a cultural way. Ni lazima waende waappease miungu ya familia. They have to collaborate, washikanie na miungu ya familia ili waweze kupokea signal na wakaweze kupokea the ring from the demons of the family. Hallelujah.
Amen.
Wewe ulipozaliwa ulitemewa mate? Ha? Ulitemewa mate ulipozaliwa? Wengine wanachinja mbuzi na wanainenea maneno wakifanya mambo fulani kwa sababu mtoto amezaliwa, but bila kujua ni ya kwamba kuko na communication. There is the transfer of mandate. Wana transfer a certain mandate from generation to generation. Hivyo ndivyo shetani anafanyanga kazi, na ndio maana unaona ya kwamba badala ya weakness na upungufu iishe, inaendelea kupanuka na kuongezeka. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuko na miinuko na kuko na jambo ambalo linafanywa la kuinua na kuhakikisha ya kwamba hiyo mapepo inaendelea. Who gave you that name? Ni nani aliyekupatia hilo jina? Wengine Mungu akasema utazaa mwana na huyu mwana jina lake ataitwa Zakaria. Utazaa mwana na huyu mwana ataitwa Samsoni. Kuna yale maneno Mungu anapeana kwa sababu misingi yake imeshikanishwa na heavens. Siku moja kuna msichana nilikuwa ninaombea, haya mapepo yakaniambia, kuna majina mengi sana ilinipea, ikaniambia kwamba watoto wote ambao wanaitwa Chantel au ni wetu, tumewakamata wako Illuminati. Wengine wanaitwa Liana, wengine wanaitwa, nikapewa majina, nilipewa majina kama tano. Sasa mapepo yalikuwa yakiniambia kwamba yeyote anayezaa mtoto anamuita haya majina, finally huyo mtoto anabaki kuwa wetu finally. Ambia mtu, there is power in the name.
There is power in the name.
There is mantle in every name.
There is mantle in every name.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka kukuonyesha, kuna mambo ninataka nikakuonyeshe katika Biblia. Acha tuende sasa tuweze kusoma Biblia. In the book of oh my God, in the book of Samuel, First Samuel, in the book of First Samuel. Kipende tukakimbie pale in the book of First Samuel. Na leo ninataka kuguzia hii sana siku ya leo. Leo ningeomba nikagusia hii sana siku ya leo. Ni nani aliyekupea jina? Kwa sababu kuna watu wamepatiwa hili jina na hili jina ni mbaya, inasumbua watu wengi, wanalia. First Samuel chapter 4. First Samuel chapter 4. First Samuel chapter 4. Anzia kutoka 19. Anzia 18 ili tuweze Kushika 18. 18.
Tasoma
Uteremke hivyo mpaka 22.
Samueli wa kwanza 4 kutoka 18 mpaka 22.
Ehe.
Nitasoma. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu,
Sikiza, ikawa alipotaja tu sanduku la Mungu.
Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango,
Ehe.
shingo yake ikavunjika,
Alipotaja tu sanduku la Mungu, kwenye alikuwa amekaa pale kwa mlango, akaanguka nyuma na kiti, shingo yake ikavunjika. Ehe.
akafa.
Akafa.
Maana alikuwa mzee
Maana alikuwa mzee, tena mzee mzito.
tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40.
Ehe.
19. Tena
Mkwewe. Tena mkwe ni msichana, alikuwa msichana ambaye alikuwa ameolewa na kijana yake
mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito
Phineas. Sikiza, huyu msichana ambaye alikuwa ameolewa na kijana yake Phineas alikuwa mjamzito.
karibu na kuzaa.
Sikiza vile Biblia inasema, na alikuwa karibu na kuzaa.
Basi aliposikia habari ya kutwaliwa sanduku la Mungu
Aliposikia ya kwamba sanduku la Mungu limeondoka
na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa,
na baba yake father in law na mume wake amepata kukufa.
akajiinamisha akazaa.
Sikiza, akainama, akainama, akazaa,
Maana utungu wake ulimfikilia.
maana uchungu wake ulimfikia.
Hata alipokuwa katika kufa,
Sikiza, alizaa, aliinama akazaa, na alipoinama na akazaa, Biblia inasema nini? Alafu akafanya nini? Akakufa, akalala.
wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia,
Wale wamama waliokuja kujiangalilia na kumsaidia katika hiyo hali
usiogope, kwa maana umezaa mtoto
wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume.
mwanamume. Walakini hakujibu
Lakini hakujibu, kwa sababu alipozaa alizaa na akakufa.
wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi,
Lakini kabla tu hajakufa, Biblia inasema ya kwamba sisi kama mnafuatilia hii historia, Biblia inasema amejifungua, lakini amejifungua ana nguvu ya kuangalia yule mtoto amezaa, wala ana nguvu ya kuongelesha yule mtoto ambaye amezaa. Lakini unajua hata wakati mwingine huwa ninashangaa, kama alikosa nguvu ya kuongea, aliwezaje kutamka jina la mtoto kama sio roho mbaya wa kishetani? Hebu nataka nikuonyeshe hii scenario. Ana nguvu ya kuongea, ana nguvu hata ya kuangalia yule mtoto amezaa, lakini amepata nguvu ya kupeana jina la mtoto. Akamwita nini? Akamwita Ikabod. Unajua Ikabod ni kusema nini? Utukufu wa Bwana umeenda. Kaimba.
akisema, huo utukufu umeondoka
Utukufu umeondoka.
katika Israeli,
Sikiza, huyo ni mtu ambaye anakufa, na wakati anakufa amezaa mtoto, hajamuona, hajamuongelesha, lakini kabla tu hajakufa amempatia jina Ikabod. Kusema nini? Au na utukufu, utukufu wa Bwana umeondoka.
kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa, na kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, Huo utukufu umeondoka katika Israeli,
Huo utukufu umeondoka katika Israeli.
maana sanduku la Mungu limetwaliwa.
Kwa hivyo Ichabod ni kusema unglorious, mtu ambaye ana utukufu. Unajua kuna watu wengi tu punde tu walipozaliwa, ile hali yao mama zao na wazazi wao na wale wazee walipoungana kumletea jina, labda wengine wakuwa na nguvu na uwezo, wengine walikuwa wamejawa na roho wa kishetani. Walipotoa jina, walitoa jina ambalo ni kumaanisha hakuna utukufu. Unajua kuna watu wanakaa maisha ambayo haina utukufu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu punde ulipozaliwa ilisemekana ya kwamba jina lako ni kuwa wewe hauna utukufu. Utukufu imeondoka. Na ndio maana unaona ya kwamba chochote unachokifanya hakileti utukufu hata kidogo. Biashara ukianzia haiwezi ikaleta utukufu, inafika mahali fulani inafifia na inaisha.
Amen.
Ni lile jina ulilopewa.
Yes.
Adamu wako ni nani?
Yes.
Ni nani aliyekupea hiyo jina?
Amen.
Ninataka nikuonyeshe mambo fulani. Hiyo ni ya kwanza. Twende katika Samueli wa pili. Hiyo First Samuel. Hiyo tu hapo mwisho. Nikuonyeshe mtu mwingine hapo. Nikuonyeshe another man. Kazunda Bashika Bagandu Shaka. Chapter 25. Tusomee verse 25 peke yake kwa sababu ya wakati.
25 25.
Yes, 25 25.
Yes, nitasoma 25 25.
Ni nani aliyekupatia jina lako? Umewahi chunguza jina yako imeshikanishwa na nini?
Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu.
Usimwangalie huyu mtu. Huyo ni mama anaitwa Abigaili. Akaenda kwa mfalme anatetea mzee wake ama mume wake.
Wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa,
Wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa. Sikiza, ni mke wake anasema, ninajua ni mwanaume wangu, lakini usimwangalie, kwa sababu ukimwangalia najua utamuua. Huyu ni mtu asiyefaa.
yaani Nabali.
Yaani Nabali,
Kwa maana kama ilivyo jina lake,
kama vile ilivyo jina yake Nabali,
ndivyo alivyo yeye.
ndivyo alivyo yeye.
Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndilo Nabali,
na upumbavu anao.
na upumbavu. Simamia hapo. Jina lake ni nani? Nabali. Na Nabali ni kusema ni upumbavu. Mwingine akaitwa Nabali, lakini hawakujua ya kwamba wamemuunganisha na upumbavu.
Amen.
Hebu rudia tena. Wengine wanauliza tumesoma wapi? Ni Samueli wa kwanza 25:25.
Oh. Samueli wa kwanza 25:25. Wacha nirudie tena.
Rudia tena.
Nakusihi bwana wangu,
Ninakusihi Bwana wangu.
wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali. Kwa maana kama lilivyo jina lake, ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali,
Jina lake ndilo Nabali,
na upumbavu anao.
na jina lake linamaanisha nini? Upumbavu anao.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu.
Simamia hapo.
Amen.
Aya, twende tena in the book of Acts. Ninataka tusome yote, nimalizie kuhubiri kwa jina la Yesu. Tusomee in the book of Acts chapter 13. Acts chapter 13 verse number 8.
Matendo ya Mitume 13
Wanane.
mstari ni wa 8. Nasoma Matendo ya Mitume 13 mstari ni wa 8. Lakini Elima yule mchawi, maana Ndiyo tafsiri ya jina lake.
Simamia hapo. Tafsiri ya jina lake ni nani? Ni mchawi. Hebu turudilie tena hapo, tusomee tena tusikie.
Nitasoma tena Matendo ya Mitume 13 mstari wa 10 wa 8. Lakini Elima
Lakini Elima yule mchawi,
yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake.
kwa maana jina Elimas, tafsiri ya jina Elimas ni kusema mchawi.
Akashindana nao.
Simamia hapo, tuna wakati wa kusoma sana.
Haleluya.
Siulize jirani, wewe unaitwa nani? Unajijua ama hujijui? Haleluya.
Haleluya.
Ni nani aliyekupatia hilo jina? Unajua wengine walipewa majina mazuri. Sasa nikuonyeshe. Wengine walipewa majina mazuri, lakini wenyewe wakajibadilishia majina wanapoendelea. Twende Ruth. Najua ninasikia kama sitaanza kuhubiri. Ruth. The book of Ruth. Tusikie vile Biblia inasema. In the book of Ruth chapter 1. The book of Ruth chapter 1. Chapter 1 verse 20, verse 20. Zupunda shakata rabushina. Uwezo Adam. Adamu wako ni nani aliyekupea hilo jina? Nasikia mtu anaitwa Kamene. Anakaa kuchukiwa maisha yake yote.
Katika kitabu cha Ruthu
Ruth chapter 1 chapter 20, verse 20.
mlango wa kwanza mstari wa 20 unasema, akawaambia,
Unasema hivi. Unajua kuna watu walipozaliwa wakakaa maisha mazuri, na walipoendelea kukaa maisha mazuri, Biblia inasema ya kwamba lakini punde walipokuwa wakiendelea maisha yao ikabadilika. Ilipobadilika wakaanza kukaa na lile jina walilopewa.
haleluya, akawaambia msiniite Naomi,
Sikiza vile anasema, kwa sababu alipatana na shida, mume wake akakufa, vijana wake wawili wakakufa.
ni
Kwa sababu ya ile shida alipatana nayo, akalikana jina lake.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna watu wamekana majina yao. Majina yao ilikuwa mazuri, lakini walipokuwa wakiendelea wakakana majina yao kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mambo fulani, kwa sababu ya uzito wa maisha. Kama vile huyu mama alikana jina lake, akasema nini? Msiniite Naomi, msiniite Naomi, lakini ninaomba mniite Mara. Unajua Mara maana yake ni kumaanisha nini? Kwa sababu Mungu amefanya nisikie uchungu. Wakati umeita mtu Mara, ni unamuita uchungu.
Amen.
Tusome tusikie.
Okay. Akawaambia msiniite Naomi, niiteni Mara, sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana.
Msiniite Naomi, niiteni Mara. Amenitenda mambo machungu. Mara. Ukisoma vizuri katika Biblia, the book of Exodus, kuna kisima jangwani kilikuwa kinaitwa cha Mara, na maji yake ilikuwa ni machungu.
Yes.
Kwa hivyo Mara ni uchungu, ni machungu. Si labda uliitwa jina na ujuangi wewe ni mchawi. Si labda uliitwa jina na ujuangi unabebanga uchungu kwa jina lako. Si labda uliitwa jina unabebanga upumbavu kwa jina lako.
Hallelujah.
Na unasemaga ya. Jina lako ni nani? Uliza jirani, jina lako ni nani?
Jina lako ni nani?
Adamu wako ni nani? Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu amenituma mimi niwe Adamu wako siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu amenituma niwe Adamu wako siku ya leo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama Jabezu alibadilishiwa jina kama Yakobo. Unajua Yakobo ni kumaanisha nini? Yakobo ni kumaanisha Kolimani.
Mm.
Na alipokutana na Mungu, Biblia inasema ya kwamba akalia akasema, Mungu nibadilishie jina. Akabadilishiwa jina, akaacha kuwa mwizi, akaacha kuwa Coleman, akaitwa Mbarikiwa.
Amen. Hey. Yes. Amen.
Ninataka nitangaze leo, Yesu amenituma na upako wa damu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Kuna watu wamelia sana kwa sababu ya majina waliopewa, lakini siku ya leo nimekuja na kifutio.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna majina ni mafuta katika ulimwengu wa roho, in the name of Jesus.
Ndio. Yes.
Hey!
Amen.
Nikwambie katika Kikuyu, kwa sababu mimi nimetoka katika hiyo ya Kikuyu, si mnasikiaga kuna kuanga na mĩhĩrĩga kenda.
Mm. Nikaenda.
Hiyo mĩhĩrĩga kenda, kila mũhĩrĩga it is associated na pepo yake.
Eh. Eh. Wanjiku.
Kuko na Wanjiku
Mesha.
kama hiyo ya Wanjiku na ingine ya Mwithirandu. Unaona hiyo ya Mwithirandu, ukikuwa associated na hiyo tribe, wewe maisha yako unaweza fanya usherati vile hujawahi fanya.
Ah. Eh.
Hiyo it is associated na usherati.
Mm.
Kama hiyo unasema ya Mwithirandu ama ni hiyo ya Wanjiku, kuna ingine they are so mean, hawawezi kukupatia hata maji.
Yeah. Mm. Kabisa.
Nao watu wako hivyo ni majina, they are associated na the strongholds.
Mm. Mhm.
Mwingine, oh my God, oh my God, oh my God. Kuna mwingine na yeye inasemekananga alikataliwa, alikataliwa,
Eh. Hata
akakataliwa.
Eh.
Na nikwambie ukweli, unaona hao wasichana wametoka katika hilo jina, ndio ninasahau vile inaitangwa
Mm.
Gathigia, inaitangwa Gathigia, hiyo ya Mugathigia, hiyo Gathigia hiyo. Ukitoka kwa hiyo ukiwa mama na ukose kujielewa, ukiolewa aidha ufukuzwe huku uoleke kule, utoke huko uoleke kule, unaweza olewa mara saba bila kukaa kwa ndoa.
Mm. Eh.
Na kama sivyo, mume wako anakufa mapema, unaachwa ukiwa bila mume.
Mhm.
Hey.
Hallelujah.
Kuna watu wa aina hiyo. Hata katika kitabu in the book of Genesis, Biblia inasema ya kwamba akaolewa na wa kwanza,
Mm. Mm.
wa kwanza akakufa, akaolewa na wa pili akakufa.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Unajua ni kwa nini? Ni kwenye umetoka, ni kwenye umetoka.
Yes. Yes.
Ni jina gani umepewa?
Yes.
Kuna jina unaweza pewa, lakini iwe imeshikanishwa na miungu.
Mm. Aha.
Kupata mzee ni shida, kupata mtoto kwako ni shida, kupata kazi kwako ni shida, kupata pesa kwako ni shida.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Unakaa Anakuangalia tu kwa macho na anasema na uko mrembo.
Mm-hmm.
Hii siku ingine unaanza kubabuka ngozi, unajua ni kwa nini?
Hey. Hey.
Unatumika na uchawi, umeshikanishwa.
Hey.
Ni nani aliyekupatia hiyo jina?
Hey. Hallelujah.
Hey!
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yesu amenituma leo.
Amen.
Kuna watu ninawaondoa kwa majina fulani, kuna watu ninawabadilishia majina fulani.
Mm-hmm. Yes.
Kama iliandikwa ya kwamba hilo jina hawatakaa miaka 40, ninakutoa hapo, ninakupeleka kwa 80 in the name of Jesus Christ.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Kama ilisemekana ya kwamba kwa hili jina hakuna kuolewa, ni lazima uolewe boma tatu, boma nne, ninakutoa hapo leo, uingie kwa ndoa yako in the name of Jesus.
Hey. Hey. Uh-huh. Uh-huh. Jina la Hey.
Hey! Ah, gani gani?
Hallelujah.
Ni lazima hey!
Hey. Ndio.
Jina yako haitakufunga. Unajua kuna watu wamefungwa na jina yao eh? Hauwezi enda zaidi. Nikuambie kitu, hakuna mtu ambaye anaweza enda zaidi ya jina lake.
Kweli.
Unajua ni kwa nini Abrahamu, jambo la kwanza Mungu alimbadilishia jina? Kwa sababu alijua ya kwamba akienda na majina ya kwao hataweza kufika penye Mungu anataka.
Uh-huh. Ndio.
Na Mungu akamwambia, kwa sababu nitakubadilishia jina na kwa sababu nitakubariki, nitabariki jina lako.
Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Hauwezi kubariki vizazi wakati jina lako halijabarikiwa.
Amen. Amen.
Abrahamu akaambia ya kwamba nitalibariki jina lako na dunia yote, vizazi vyote vitabarikiwa kwa sababu ya jina lako.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Hallelujah.
Kama jina lako halina baraka, hata jina lako haliwezi likapatilia likapitiza baraka na kufikishia uzao wako baraka.
Mm. Mm. Hey. Ndio.
Ni lazima jina lako likuwe baraka, ili baraka iweze kuflow na ikafikia vizazi vyako.
Yes.
Hebu tingiza mtu, mwambie Adamu wako ni nani? Unamkumbuka? Alikuwa mlevi ama alikuwa msharati? Ama alikuwa na tumbaku kwa mdomo? Ah, unajua inawezekana kikuita jina alikuwa na tumbaku kwa mdomo. Labda ulipewa jina na mtu akiwa na tumbaku kwa mdomo. Sema nimekataa. Hata kama walikuwa walevi, hata kama walikuwa washarati, hata kama vile walikuwa, Yesu ametuma damu.
Kata.
Yesu ametuma damu. Ni lazima nikupee jina.
Amen.
Unajua ninasema damu kwa nini? Biblia inasema ya kwamba wakati Adamu
Amen.
Shalabalabazulalaba.
Amen.
Ninataka niweze kumalizia na haya maandiko kwa sababu ninasikia kama nitachamuka. Shulabalaba.
Amen.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
In the book of oh my God, oh my God, oh my God.
Yes.
The book of Jeremiah.
Jeremiah.
The book of Jeremiah. Let me check where it is.
Amen.
Is it Jeremiah or is Isaiah?
Isaiah.
Let me check in Isaiah, in the book of Isaiah 51. The book of Isaiah 51. Oh my gosh. The book of Isaiah 51. Yes, Isaiah 51.
Yes.
Some 1 and 2 peke yake.
Soma kitabu ni Nabii Isaya, mlango ni wa 51, mstari wa kwanza na wa pili.
Ehe.
Nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnao mtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa,
Sikizeni, uangalieni ule mwamba kwenye mlitoka kwa kuchongwa.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Sikia, unajua sio wote ambao wanatoka kwa jiwe. Wengine ni kufanya nini? Wengine wakati, wengine wanachimbwa. Hiyo nitakuelezea.
Mstari wa pili, mwangalieni Ibrahimu
Mwangalieni Ibrahimu
baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki,
aliyewazaa, alipokuwa mmoja tu nilimwita nikambariki.
nikamfanya kuwa wengi.
Haleluya.
Yes, nikamfanya kuwa wengi.
Simamia. Haleluya, simamia hapo.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba nyinyi mnaofuata haki, chunguzeni zile kwale kwenye mumetoka. Na kama hukutoka kwa kwale hiyo, labda ulitoka kwa shimo. La, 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 la. Unajua hiyo inamaanisha nini? Kila mtu kuna kwenye ametoka. Wenye wametoka katika kwale ni kumaanisha nini? Hawajawahi separate na watu wao. Kwa mfano, mama yenu akufukuzwa na akaenda kuolewa kwingine. Kwa hiyo hamukuwahi separate kama familia. Lakini kuna wengine ambao wali separate, na walipo separate wakatolewa katika shimo. Hey.
Yes.
Wakati tunapoongea kuhusu kwale, kwale ni kichwa kimoja ambacho kimeshikana. Lakini wengine walipotoka tu kwa kwale walijiachanisha, wakatengwa, wakatupwa. Mama yao akaoa tena, mama yao akaolewa tena, akawaacha. Wengine wakapengwa. Sasa wenye walipengwa, au ndio Biblia inasema ya kwamba kama hujatoka, kwa hiyo unajua sasa wakati umeenda kwa watu ambao mko mmeshikana na wao, unaingia katika shimo.
Yes.
Kumaanisha nini? Haujashikana na wao, lakini umeingia katika shimo, umewapata. Kwa hivyo kwenye umeenda wewe, umeacha mama yako, kwenye umeenda umepelekwa na mama yako, hiyo ni shimo. Uchunguze huko umepata.
Yes.
Na kama umekaa kwenu, hamjatengana, mmekuwa pamoja, hiyo ni kwale. Kama hujawahi toka kwenu, chunguza huko. Na kama uliacha kwenu ukaoleka kwingine na ukakubalika, hiyo ni shimo. Enda uchunguze kwenye ulienda. Hey!
Amen.
Inawezekana kwenye ulitoka na kwenye ulienda umevamiwa na hizi vitu viwili. Na unajua itakuwa ni makosa makubwa sana Ujue umevamiwa na kwenye ulitoka na umevamiwa na kwenye umeenda.
Amen.
Hey. Kwa sababu unapoenda ni lazima uweze kuungana.
Amen. Mm. Sure.
Hebu uliza jirani, wewe uko kwa kware ama uko kwa shimo? Haleluya. Kama uko kwa shimo, Mungu atakupata kwa shimo.
Eh?
Kama uko kwa kware, Mungu atakupata kwa kware. Haleluya.
Ndio.
Ah, ambia mtu it is possible.
Ni possible.
Niwe niko kwa shimo. Ah, mwambie it is possible.
Mm. Ni possible.
Niwe niko kwa kware, lakini Mungu atanipata tu kwenye niko, katika jina la Yesu Kristo.
Niwe kwa Yaani
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa kwa kware ya kwao, lakini Mungu alimuita akamtenganisha na kware ya kwao na akambariki akiwa mtu mmoja, wakiwa na mke wake, na wakaweza kuwa wengi.
Yes. Yes. Amen.
Ninakuombea siku ya leo, hautakufia kwa kware yenu, hautakufia kwa shimo ya kwenu, lakini Mungu anakuita, anakubariki, anakupatia jina mpya na unaongezeka, una increase, unaongezeka in the name of Jesus.
Hallelujah. Uh-huh. Amen. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Jina la Yesu.
Hey.
Hey.
Ah, hauwezi ukakufia kwa kware ya kwenu ama kwa shimo kwenye ulipelekwa.
Amen.
Uh-huh.
Hapana, Mungu amekuona.
Amen.
Mungu amekuona leo.
Amen.
Mungu amekuona leo.
Amen.
Mungu amekukumbuka.
Yes.
Inawezekana kwa kware yenu watu hawaolewi. Inawezekana kwa kware ya majina ya kwenu watu hawafaulu.
Ndio. Ndio.
Inawezekana kwa shimo kwenye ulipelekwa hakuna mafanikio.
Ah. Hallelujah.
Yesu anakung'oa pale.
Amen.
Yesu anakung'oa pale.
Ndio.
Hey! Kama alikumbuka Ibrahimu, Yesu anakung'oa in the name of Jesus.
Hallelujah. Yes. Amen. Jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako, fungua kinywa chako.